Happy Jamhuri Day, mtazamaji wa Kenya 54 News. Siku ya leo Wakenya walikataa kabisa kwenda kule Uhuru Garden kusherehekea sikukuu ya Jamhuri Day ambako William Samoei Ruto alikuwa amehudhuria pamoja na Rigathi Gachagua. Na Wakenya waliamua ni heri waende wakaone wanyama kule National Park ambako walikuwa wameambiwa itakuwa ni free of charge. Na Wakenya wengine waliendelea na shughuli zao kama kawaida kwa sababu hawakuona kitu kipya ambacho Rais William Samoei Ruto angeweza kukizungumza siku ya leo, kando na zile promises ambazo amekuwa tu akiwapea Wakenya kile uchao na pia na uongo mwingi sana ndani ya yale mambo ambayo amekuwa akiwaambia Wakenya, kwa sababu Mkenya wa kawaida yeye ama yule hustler wa kawaida alisema ya kwamba hawezi acha shughuli zake ambazo zinampatia riziki ya kila siku aende akaharibu muda wake kule Uhuru Garden akimsikiza William Samoei Ruto na zile uongo zake ambazo atakuwa anatangaza siku ya leo. Na mtazamaji, nataka Happy Jamhuri Day, mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Wakenya siku ya leo walisusia kutohudhuria ule mkutano wa kitaifa. Happy Jamhuri Day, mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Wakenya siku ya leo walikataa kabisa kuhudhuria ile sherehe ya kitaifa ya Jamhuri Day ambayo ilikuwa inafanyika pale Uhuru Garden siku ya leo. Na Wakenya ni kana kwamba wamemzoea William Samoei Ruto pamoja na zile uongo zake, na ndio sababu hata waliamua hawataacha shughuli zao za kila siku ambazo zinawapea riziki, waende wakasikilize ule uongo wake William Samoei Ruto pamoja na Rigathi Gachagua, kwa sababu yeye huwa ananena tu, lakini kwa kutenda inakuwa ni vigumu, kwa sababu Wakenya bado wanashuhudia gharama ya juu ya maisha, kama vile unga bado iko juu, bei ya petroli bado iko juu, tax bado ziko juu. Kwa hiyo Mkenya wa kawaida ama hustler wa kawaida alisema yeye siku ya leo hawezi akaharibu siku yake aende pale Uhuru Garden akashinde pale, na mwisho wa siku hakuna kitu ambacho kitaweza kutendeka ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na cha muhimu zaidi ni kwamba Wakenya wamechoka na promises za William Samoei Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza. Na mtazamaji, hebu sikia vile ambavyo William Samoei Ruto aliweza kuzungumza siku ya leo pale Uhuru Gardens.
And patriotic devotion of the people of Kenya have been on display during the past year. Together, we have made the right choices, sometimes taken very difficult and painful decisions to steer Kenya back from the edge of a catastrophic cliff of debt distress and move our country in a new direction. There is every reason to believe that without serious sacrifices and hard work over the past year, the crisis, threats, and challenges in the global economic and geopolitical environment confronting us would have overwhelmed us, as indeed it has many countries. We have had to make our contribution to the struggle for the nation's economic sovereignty. We have had to cut back significantly on expenditure and to defer the implementation of critical development programs to stabilize our economy. The policy measures required to mobilize necessary revenues have been difficult, but they were our only way and means of escape. Though painful, the sacrifices we have made, which would not only make our freedom fighters proud, are also absolutely necessary at a time as this and in situations that we find ourselves, and is the guarantee of our nation's economic stability. Proudly, these sacrifices have paid off. I can now confirm, without fear of any contradiction, that Kenya is safely out of the danger of debt distress and that our economy is on a stable footing. The economic indicators point to good news. Inflation is now 6.8%, down from a high of 9.2 a year ago. In the last 6 months, our GDP has grown at a rate of 5.4%, making Kenya the 29th fastest growing economy in the world, according to the World Bank.
Natumai umeweza kujisikizia hiyo speech yake William Samoei Ruto siku ya leo pale wakati walikuwa wanasherehekea ile Jamhuri Day.
Na Wakenya walionekana kabisa wao wako moodless kabisa, hawana hata hamu ya kusikiza chenye William Samoei Ruto alikuwa anasema pamoja na Rigathi Gachagua, kwa sababu wamemzoea na zile uongo zake. Na hii sherehe ya leo ilikuwa imehudhuriwa na watoto wengi sana, na ukiangalia ule umati ambao ulikuwa pale, watoto na maofisa wa polisi pamoja na government workers ndio walikuwa pale kwa wingi, lakini mwananchi wa kawaida yeye alikuwa anaendelea tu na shughuli zake za kawaida. Wengine hata walienda huko Nairobi National Park wakaenda kuona wanyama. Walisema kwamba kuna haja gani twende pale kwenye ile sherehe ya kitaifa ya Jamhuri Day, ilhali bado maisha huku yanatusukuma. Na ni kawaida yake William Samoei Ruto kudanganya Wakenya, kwa sababu kuyatenda mambo ambayo anawapromise inakuwa ni vigumu sana. Na alisema ya kwamba siku ya leo, I can now confirm that Kenya is safely out of the danger of debt. Yaani anasema ya kwamba Kenya sasa imejiondoa kwa ile debt ambayo iliachwa na serikali iliyotangulia, ambayo yeye amekuwa akisema ya kwamba kuna deni kubwa ambalo wanapambana nalo kukamilisha ambalo liliachwa na Uhuru Kenyatta. Lakini kama lile deni limeisha, mbona basi gharama ya maisha bado iko juu? Hii ni uongo tu, anajaribu kuwaambia Wakenya ili waone kana kwamba kuna kitu kinaendelea, kwa sababu kama hilo deni lingekuwa limeisha, mambo yangekuwa mazuri, bei ya mafuta ingekuwa imeteremka, bei ya unga ingekuwa imeteremka, taxes hazingekuwa juu. Na akaendelea akasema ya kwamba I can now confirm that Kenya is safely out of danger of debt, distress, and that our economy is on a stable footing. Anasema ya kwamba ekonomi ya Kenya sasa iko sawa. Mimi mtazamaji hapo, na nilikuwa nimekwambia tu William Samoei Ruto siku ya leo lazima aongelee mambo ya economy. Anasema jinsi ambavyo ameteremsha gharama ya maisha, lakini mimi sioni kama ameteremsha gharama ya maisha, kwa sababu hapa tu anajaribu kudanganya Wakenya. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anatoka kwenye kiti, bei ya petroli ilikuwa inatoka shilingi 140. Saa hii bei ya petroli ni shilingi 210, kwingine hata ni shilingi 220. Kwa hivyo yeye wakati leo kwenye hii sherehe ya kitaifa anasema ya kwamba ameng'ang'ana sana kuleta uchumi wa Kenya pamoja ambao ulikuwa umeanguka, bado tu hiyo ni uongo, kwa sababu sisi wa Kenya tunaendelea kupitia gharama ya juu ya maisha, kodi bado iko juu, ule ushuru bado uko juu. Kwa hivyo mimi sielewani kabisa na mambo ambayo William Samoei Ruto amesema siku ya leo, na akaendelea tu na kusema jinsi ambavyo parliament ya Kenya iko independent. Nataka tu nikusomee vile ambavyo waliweza kusema. Parliament is now more than ever an independent organ of government. Party positions on national issues are now clearly defined. Anajaribu kusema ya kwamba sasa parliament iko huru, iko independent, lakini yeye wakati aliingia ndani ya serikali amekuwa akifanya juu chini kuwanunua wabunge kutoka kwa upande wa Azimio la Umoja, ndiposa akuwe na wabunge wengi zaidi pale bungeni. Yeye hakitaka kupitisha kitu, wale wabunge wengi wana vote yes. Kwa hivyo kama wabunge ni 250 ama tu 200 na ako na wabunge 150, basi yeye ako na walio wengi bungeni. Kwa hivyo anasema hii organ ya government ambayo ni parliament iko independent, hapo anajaribu kutudanganya kabisa. Na haya hizi uongo zake ndio ambazo zimefanya Wakenya hata wasikuje hapa siku ya leo, kwa sababu tunajua vizuri yeye amekuwa aking'ang'ana kabisa avutie ma MPs kutoka kwa upande wa Azimio la Umoja ama kwa vyama vingine ziingie ndani ya chama chake ambacho ni cha UDA, ama anawavutia ndani ya serikali kwa kuwanunua. Na pia vile vile yeye yuko kipaumbele kung'ang'ana kabisa kuchukua Jubilee Party ambayo ilikuwa na Uhuru Kenyatta na kina Kanini Kega pamoja na Sabina Chege ndio ambao wanatumika na William Ruto ili waweze kunyakua kile chama cha Jubilee Party kitoke kwa kiongozi ambaye wa sasa ambaye ni Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo wakati anaambia Wakenya eti hii bunge iko independent, hapo anatudanganya kabisa. Tunajua kabisa yeye yuko pale bungeni, hata kama yuko physically, lakini yeye ndiye ana control ile bunge. Wakati Finance Act ilikuwa inapitishwa, watu wengi waliipigia ile Finance Act yes iweze kupitishwa kwa sababu yeye ndio ako na walio wengi pale bungeni.
Na ndio maanake hata kitu chochote sahi kikitaka kuenda pale bungeni kitapita tu, kwa sababu anajua yeye ma MPs wengi ni yeye ako na wao. Kwa hivyo mtazamaji, siku ya leo William Samoei Ruto zile vitu ambazo ameongea ni uongo kabisa na ni fake promises. Zingine amewaahidi Wakenya kwa sababu Wakenya hakuna kazi. Juzi Deputy President alikuwa anazungumza akisema ya kwamba wanafunzi wamegraduate ndio, lakini wanaambia wakatafute kazi wapi? Ughaibuni, wakatafute kazi nchi za nje. Kwa nini wasisome hapa Kenya na watafutiwe kazi hapa Kenya? What is the problem with Kenya? We have a lot of learned students, a lot of learned Kenyans, but they are in the streets, hawana kazi. So what should the government do? It create job opportunities. Ndio hao students lakini Rigathi Gachagua yeye anawa discourage, anawaambia Kenya there are no jobs. So it's like you mean that education is in Kenya haina haja because unasoma haupati kazi, unaanza kuahidiwa job za majuu. We can't all fit huko majuu. We are Kenyans and we want job opportunities to be created in Kenya within. Na mtazamaji, nakuomba tu uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News na pia uweze kuacha views yako kulingana na hii sherehe ya leo ambayo ilikuwa imefanywa pale Uhuru Garden na Uhuru Kenya na William Samoei Ruto. Na Wakenya walikataa kabisa kufika pale kwa sababu wao waliendelea na shughuli zao za kawaida, na hata wale walikuwa pale walianza kutoka pale uwanjani mapema sana. Waliona hapa tunapoteza muda, na wao wakaanza kutembea wakitoka nje. Na pia mtazamaji uweze kushare, kulike na kucomment na uache maoni yako hapa chini kulingana na jinsi ambavyo umeona hii sherehe ya leo ilikuwa, na kama nimeweza kudanganya kuhusiana na vile William Samoei Ruto amesema siku ya leo kuhusiana na vile bunge ni independent, kuhusiana na vile amesema ameshughulikia uchumi wa Kenya kwa pakubwa. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, pia nakukumbusha tuweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa uwe wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka. Usiende mbali, nitakuwa narudi na mengi niweze kukujuza.